Kasaco TV, we make it happen.
Okay, ladies and gentlemen, habari za saizi, natumai mpo salama, mimi pia nipo salama, nipo na mashikaji hapa maskani kwako. Tunaenda kuongelea mambo baadhi baadhi. Unajua leo ni siku ya kuchangamsha sana ubongo. Kwa tulikuwa na Valentine Day, kwa kulikuwa watu ambao wanasana, kuna watu ambao kabisa walilala siku na amani, kuna watu ambao walilala wana furaha. Kwa hiyo nikaona sio mbaya tuamke na chembe chembe za furaha. Mambo vipi?
Fresh
Mambo yanaenda.
Kabisa.
Habari za uzima?
Safi, namshukuru Mungu. Njaa.
Kali cha kwanza afu unaniambia tunasikia njaa.
Ah, simu sio hela.
Simu sio hela. Na wakati siku hizi unasema simu ndo connection, simu ndo shamba, yani unavuna humo humo ndani.
Ah, sisi tunaga mshemshe za hela kwenye simu.
Sasa unavunaje naona watu Ulaya?
Kumbe hauna watu la. Serious.
Serious.
Mnanidanganya.
Kwa nini tukudanganye sasa?
Kwa hiyo unaishi tu hivyo kwa unategemea chakula cha UNHCR au?
Hicho hicho ndio tumejifunza hicho.
Sio kweli.
Ndio hivyo.
Mbona simu hujanunua? Uwaga wapokezi simu lakini wewe simu mnayo.
Za kununuliwa hizo.
Pewa. Nimepewa tuna mtu.
Unaweza ukashua na mshikaji ambaye ameenda fresh.
Jamani, nyie mnanichora nyie. Okay, tuanzie kwanza Valentine Day imeendaje kwako? Okay, tunajua kama ni siku kama nyingine lakini iliendaje siku hiyo yani upande wako?
Kwa upande wangu mimi nilichukulia kawaida kwa maana mimi sina mchumba yoyote.
Kwa hiyo kwani mpaka tu mtu ambaye ana mchumba, kwani ni special kwa watu ambao wana wachumba au?
Ndio ninavyosikia.
Ndio unavyosikia ila uelewi.
Sielewi.
Jamani, kwenye comment section ucomment hapo tuambie kuwa Valentine Day inahusiana na wachumba tu au watu wote duniani ambao wanapendana, hata mama yako pia. Kwa nataka uniambie ucomment hapo chini. Hebu vipi kwa upande wako wewe siku ya Valentine?
Mungu ipita vizuri sana.
Ilipita vizuri?
Sana.
Mtu ambili
Ah, nishinda vizuri na familia yangu nyumbani pamoja na ndugu zangu wengine tofauti tofauti.
ilikuwa ni nyumbani.
Nyumbani tu.
Hamna ile mitoko ya ajabu ajabu ya kwenda huko juu.
Mambo ya watoto hao.
Kwa nini unacheka? Si mitoko ya ajabu ajabu.
Ajabu ajabu kwa maana mimi mwenyewe sielewi, naichukulia kama siku kama nyingine tu, kawaida tu fresh.
Bana, tuambiane kwanza kiukweli. Kwa nini kila sherehe watu waga wanaendaenda huko? Tuanzie kwanza hapo. Wanaenda kule kwenye ile miti miti ya kule. Kwa nini?
Unajua kila watu na akili zao kichwani.
Labda ndo kuna vibe yao ambao wanaielewa.
Vibe. Kuja alafu tukiangalia kabisa mto uko pale. Tuseme zile ndo nazi zile. Kwa hiyo tuseme kule ni beach.
Mazingira mazuri, labda ndo beach yao ambao wanajitengenezea. Si unajua tena kambini.
Ile ni biti yao wao, sio sisi.
Okay, niambie sasa wewe unaichukuliaje hiyo changamoto?
Unajua hapa kambini bana, tudanganyane, kuna watu ambao wanakumbwa kushona. Nizani mimi toka nizaliwe mambo kama yale ya sijui ya umatumacho wa watu wengi sana sana huwezi ukaniona. Unajua yale mambo waga yanaibisha mtu kivipi? Utakutana na mtu ambao hastahili kutukana atakutusi. Ya, kwa ndio sikatai, wao wanaendelea kwenda. Ukiangalia sherehe za mwaka mpya unakuta hana mabodaboda nini kule sijui location location location. Si wengine tunaga hizo. Ushaelewa.
Yaani anakuwa kama mambo ya kuiga.
Mambo ya kuiga. Na kwa nini?
Ni kitu ambacho ulikuwa ukizoei, lakini kwa sababu umeona wenzako na wewe unaenda na mkumbo hivyo.
Okay, labda ni kitu gani ambacho kilikushawishi mpaka uache kwenda kule? Kwa sababu ya kukutana na watu ambao sio wazi yako, watu ambao hauwezi ukamatch nao, yani unaweza ukaona nini unaungana nao kwa vitu fulani fulani. Ndio sababu au vipi?
Ah, kwa kifupi zinaga tu mazoea, ina maana tabia iliyotoka utotoni kwangu.
Shida kila mtu ana akili zake. Yaani kile ambacho akili yako itakutuma fanya hivi basi unaenda hivyo hivyo.
Na vipi labda ungekuwa maeneo ya town, ungekuwa unatoka hata unaenda picnic, unatoka na familia yako, unaacha kwanza kama wiki nzima hivyo upo huko.
Kwa hata town ikifika siendagi kwa mambo kama yale.
Hauendagi.
Yawaga niko busy na mambo yangu tu mengine.
Kidogo ba. Kidogo ba ndo nyumbani.
Na kwa nini ba?
Ndo akili yangu imenituma huko. Si mimi naongea ukweli wangu.
Kamnyweso.
Kamnyweso.
So
Hivi kamnyweso ilitokana na nini?
Ni kawaida tu. Ni kawaida tu.
Unajua kuna watu ambao kabisa washabobea kwenye pombe. Waga unakuta hata Pegi kuna jina lake nyingine. Hata unajua unaweza kusema Kvanti. Huku washabadilisha jina nyingine, yani ina surname yake hapo, nickname. Lakini hivyo si vipo. Hivi Pegi wewe unahitaji kwa lugha nyingine? Pegi.
Ni pegi hivyo hivyo.
Ah, ni pegi tu kwa maana tukisema majina ya kiuni kiuni mengine tuyajui, sisi tunazoea tu pegi.
Sasa mimi nataka nijue hiyo kamnyweso hiyo inatokana na nini?
Ni kauli kama nyingine.
Ah, mbona swali gumu hilo bana wewe.
Ni kauli kama nyingine.
Go, mnaona mbadilishe kusema ah, mimi naenda kwenye kamnyweso bana, ili mtu asielewe.
Na utaelewa tu.
Yeah.
Kwa mtu ambaye anatumiaga pombe lazima aelewe.
Ataelewa.
Ah, si mnatuzuga sio wengine.
Hamna.
Wewe unaijua wewe, kwani hujui kamnyweso wewe?
Kamnyweso.
Kwani nikupe chupa ngapi leo?
Wewe acha mambo yako.
Ah, acha hizo.
Tutapeana siku hapo.
Okay, tumalizie na hili. Umrudie ex wako aiza uhesabu punje za mchele, yani robota nzima. Unaweza ukachagua nini hapo kati?
Bora ni hesabu punje za mchele.
Kwa nini? Ex afanyeje mpaka usimrudie?
Hivyo ukiachana mwanamke kabisa au mwanaume, bado utakuwa umeweka kilini.
Ni kutokana na the way ambavyo mliachana.
Sasa wewe mtu aishaitwa
Kila mtu na hali yake sasa.
Kila mtu na hali yake.
ex, kwa nini urudiane sasa?
Ukikataa umekataa.
Kwa mapenzi gani sasa mpaka urudiane na ex wako?
Hivyo unaweza kurudiana na ex wako?
Hamna, mimi siwezi.
Kwani au ndio ile mnazingatia hauwezi kurudia matapishi?
Yeah.
Ndio hivyo hivyo, ndio halali ya mwanaume.
Ndio halali ya mwanao.
Mwanaume ambaye anajielewa hawezi akarudiana na ex wake.
Okay, lakini unatumiaga M-Pesa?
Tumia M-Pesa au kumtumia ex hela.
Wewe unatumiaga M-Pesa?
Sijaelewa.
Kivipi kwanza?
M-Pesa kivipi?
Sijakuelewa.
Mfano kwenye simu yako kabisa kunaingia hela, huwa inaingia kwenye M-Pesa?
Yeah.
Okay. Ile M ina maana kwenye M-Pesa.
Labda muulize wakala.
Hata wakala hajui.
Na wewe kwenye simu yako ipo?
Hata wakala hajui. Hata pia mwenyewe hujui.
Anajua. Nani? Jamani. Yaani ili utake kabisa mimi nikwambie. Ili utake mimi nikwambie hiyo M ina maana gani?
Kwa hiyo wewe unataka kumaanisha, subiri kwanza. Unataka kumaanisha mapenzi pesa?
Au
Comment hapo jamani, nawataka M-Pesa, yani ile M mashikaji hapo wananiambia kuwa ni mapenzi, pesa.
Unataka kumaanisha yeye labda.
Jamani, asante sana. Nafikiri tutakuwa tumeenjoy, tumeongea sana, pia tumefurahi. Hii hapa ni Kasaco TV, mimi ni Walker Style 73. Pia bila kusahau director wa kipindi ni Raston 4G, mme wenu.
Kasaco TV, we make it happen.